Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikikuja tena leo katika ulimwengu, alhamdulillah, Allah amenijalia leo ili nikuje na darsa kusudi ya kuwasaidia wengi katika dunia na kuwa majumuiya ya wenye kuwa na korofewa, ama hii tripu hizi ukazipata wewe. Ushauri wangu mimi ni kukupa moyo, na moyo wenyewe ni kuufikisha kwa ndugu zako. Usikae nayo hii tripu, ili mimi napana swadaka ukazipokea wewe na utume matripu hizi kunako magundi au vikao ambao unaishi na kuwasambazia wenye kuwa na mitihani mbalimbali. Lakini darasa moja nakuja nalo kwa siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2022 23, 2023 leo, yaani inaitwa Jumanne. Kibaraka wako anakuja. Utaratibu wa siku ya leo nilipendelea nikuletee faida moja tu, faida moja tu, na ile faida usisahau kama itakuwa sadaka tujari ya kwangu na kwako, na kumsaidia yule ambaye anakorofewa, yule ambaye vitu vyake havipo sawa, mambo yake haipo sawa, biashara vyake haviende. Na kuja na jina la Barahati. Jina limoja la Barahati na ni jina la saba. Jina la saba linaitwa Tarkab. Jina la saba linaitwa Tarkab. Lile jina ninakuja nalo ukafata sana kabisa. Leo napenda nikuje moja kwa moja mbele yako na uone maajabu ambayo itakayotokea katika siku zako za maisha kutokana na jina lile linaitwa Tarkab. Kwa hiyo jina hili linakuwa na uwezo mkubwa sana, linakuwa na maana mengi zaidi ili ufunguliwe vifungo vyako. Hasa jina hili linaitwa Tarkab. Ile jina la Tarkab sio jina la kupuuza, ni jina lenye kuwa na maana. Husomwa mara 702, husomwa mara 702, ndio taratibu zake za kupiga uradi wake. Tarkab, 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 inyekuwa na maana katika lugha ya Kiarabu. Ya salam, inyekuwa na maana, sikiliza, inyekuwa na maana katika lugha la Kiarabu. Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Ndugu yangu, ina siri kubwa sana kuwafanya biashara. Hiyo ina siri kubwa sana kuwafanya biashara. Kwa hiyo nakuja moja kwa moja ni kuoneshe siri yake na mfumo wake wa kazi. Na katika siri yake mwenye kuiandika siku ya Jumaa pamoja na aya hizi, ukiandika siku ya Jumaa pamoja na aya hizi, natuma mbugundi lako wewe na wewe utume magundi mengine, ile wasaidie watu wale ambao wanatabika na biashara vyao vinakanyagwa, vinafyendwa, vinaharibishwa kwa kijicho cha wewe mwanadamu, kwa kijicho cha shetani, mchawi na mtu mbaya. Lakini kuja na jina lile la saba utaleta mafuhumu kunako ulimwenguni, ili tuombewe hata dua. Peleka, chugua kwanza kabla utabonyeza pale, piga kengele, piga kengele, ujiboneze upate matripu zangu, ili uone miujiza kutokana na Barahati ama Barahati. Jina la saba linaitwa Tarkab. Ile Tarkab ambayo imekuwa na maana ya salamu, ya salamu. Ukiliandika lile, uandike na kuja tena uandike jina hili ili uone miujiza kunako biashara vyako. Mwenye kuandika siri hii siku ya Jumaa pamoja na aya hizi. Aya gani? Aya ambayo inapatikana na Surati Imran, ni sura ya Surati Imran. Unasoma Surati Imran ni sura ya 4 aya yake 37. Nasema ya kwamba kullama dakhala alaiha Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria mihrab, kullama dakhala Alaiha Zakaria mihrab wajada indaha rizqa, wajada indaha rizqa. Ukiandika jina hili Tarkab yenye kuwa na maana ya salam, unachanga na aya hii na buhuri yake. Baada ya kuiandika ndani ya karatasi, unaweka aya hii inafata, unaifukiza buhuri, inaitwa buhuri, ni udi jawi. Unaifukiza udi jawi kidogo, unafukiza udi jawi kule kuna kule karatasi, na utaitungika. Wewe utungike sehemu, uitungike sehemu ndugu zangu, hapo sehemu ya biashara vyako. Baada utaona miujiza, wateja watafurika, wateja watakuja biiznillah. Kwa kila sehemu watakuja, wanakuja wanakanda eneo zako zote. Kibaraka anakuacha, anakuambia kwamba ingia ndani ya jina lile, jina la saba, na uendelee na piga uradi wake siku zote, uendelee na piga uradi wake wenye kuwa na 702,000. Alafu ukitaka biashara vyako vivume kwa kawaida, sawa sawa ndugu yangu, basi fanya hivyo, utamkumbuka Allah, utarudia kwa Allah, utamsifu Mtume na utasema kama ulimwenguni hakuna chochote zaidi ya Allah na mambo ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau tarehe za leo. Chukua namba, alama za kujumuisha, mpe ndugu yako, mpe jirani yako, peleka kwa magundi zako. Chukua namba, alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Bila kusahau nitakuja, nina kitabu hapa. Kitabu hiki ninacho hapa. Kitabu hiki ninacho hapa. Fuata kitabu hiki taratibu. Ni kitabu kinaitwa kitabu cha tiba mbadala. Kitabu hiki tunakitangaza kuhusu habari ya magonjwa zote. Tutakuja nacho siku nyingine inshallah, utaona mfumo wake. Ukitaka piga namba, kitakukuta fasi ambayo ulipo inshallah. Wa bila tawfiki, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Tuko pamoja shehe wangu.